Mzaliwa wa eneo la Sabatia katika wilaya ya Vihiga magharibi mwa Kenya, Wycliffe Musalia Mudavadi ni shakhsia ambaye amejijengea marafiki na maadui katika maisha yake ya kibiashara na kisiasa. Musalia Mudavadi alijitosa kwenye medani ya siasa mwaka 1989 wakati alipochaguliwa bila kupingwa kama mbunge wa eneo la Sabatia kufuatia kifo cha baba yake Moses Mudavadi. Huku tukiwa na shauku kubwa ya kutaka kumjua ndani nje, nje ndani, tuliamua kuchukua muda wa kutosha kutangamana naye na kwanza tukamtembelea ofisini kwake. Katika mazungumzo yetu ya awali tulitaka kujua anajishughulisha na nini kwa sasa,
Kwa wakati huu strategy yetu ni kuhakikisha kwamba tunaimarisha chama cha ANC kule mashinani.
huku nikimtazama kwa karibu usoni na hisi ana jambo, jambo zito la moyoni. Na kwa mantiki hiyo tunaamua kujiondoa katika mazingira ya ofisini ili kutoa fursa ya yeye kufungua roho na kutoa madukuduku yake. Naam, mbinu hii inaonekana kuzaa matunda na taratibu anaanza kutoa la moyoni.
Kwanza ulikuwa mwaka ambao ulikuwa na mambo mengi. Hapo ndio unagundua kweli kuna wanasiasa ambao wanasimamia ukweli na pia kuna wajanja wengi ama ukora mwingi kwa mambo ya kisiasa.
Mudavadi amekuwa akikonga nyoyo za wengi, lakini pia kuwakera baadhi ya watu kutokana na mtindo wake wa kisiasa. Je, hilo analizungumziaje?
Kila mtu ana mtindo wake. Kuna wale wangependa wakiona nikiendesha siasa zangu kwa njia ya ujanja kama wale wengine, lakini mimi siamini hiyo ni njia ambayo itadumu.
Kuwa muungwana ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia na pia ni kitu ambacho kinaweza kukuharibia.
Kubadilika ghafla siasa za magharibi mwa Kenya na kujitokeza kile kinachoonekana na kudaiwa kuwa ni nguvu ya tatu katika medani ya siasa nchi hii ni jambo linaloonekana kumkuna kichwa Musalia Mudavadi.
Siasa za taifa hili ni vitu ambavyo vinapangwa. Ndipo aliye sasa naibu wa rais William Ruto akawaambia watu wa magharibi kuwa mwambieni Musalia Mudavadi awapange, na asipowapanga tutawapanga.
Akiwa amehudumu katika nyadhifa nyingi serikalini, hususan katika kipindi cha utawala wa Rais mstaafu Daniel Arap Moi. Mwaka 2002 siasa zikaamua kumpa kisogo na kumpiga mateke makali, na hapa anafichua kuwa huo ulikuwa mwaka mgumu zaidi katika maisha yake ya kisiasa.
Bila kuficha, nilikuwa na uhusiano sana na Rais mstaafu Daniel Arap Moi. Na wakati huo watu walikuwa wanataka tuachane kabisa kama Wakenya na huyo serikali ya KANU na mzee huo, lakini kwa sababu ya uhusiano wangu na wa kifamilia, labda hapo ndio watu walisema, jamaa kwa nini alifanya hivi?
Pamoja na yote hayo, na licha ya kujivunia baadhi ya yale anayoyaona kama ni mafanikio katika nyadhifa zote alizohudumu serikalini, Musalia Mudavadi anaamini akipata cheo kikubwa zaidi hapa nchini anaweza kuleta mabadiliko ya kipekee na ya aina yake.
Ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, hatimaye utakuwa na ushawishi mwingi kwa upande wa sera ambazo ungependa zitekelezwe.
Safari yetu inatuingiza katika eneo la Isinya katika kaunti ya Kajiado, na hapa kidogo tunatatizika. Lakini hata hivyo tunaamua liwe liwalo, lakini ng'ambo ya pili sharti tufike. Huku akijiandaa kuvuka mto wa kisiasa wenye dhoruba na mawimbi makali mwaka ujao, Musalia Mudavadi anasema amejiandaa barabara kuwa chaguo mbadala kwa Wakenya.
Nikipewa nafasi hiyo, iwe umenipigia kura ama haujanipigia kura, mimi nitajumulisha Wakenya wote kwa serikali na tuhakikishe kwamba tunashikana.